Wanawake wana nguvu ya kukutajirisha. Tumia nguvu iliyoko ndani ya mwanamke kupata utajiri, kupata mafanikio, kupata raha za dunia hii. Ndani ya mwili wa mwanamke ana uwezo wa kukuumba wewe binadamu kama ulivyo ndani ya nguvu ya mwanamke. Anaitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, lakini kama wewe ni mwenyeji basi nikukaribishe tena. Asante kwa kulike chaneli hii, asante kwa kusubscribe, asante kwa kushare maoni mbalimbali. Basi leo nitafundisha somo gumu kidogo, lakini najua ndani ya dakika 5 nitakazo kufundisha utanielewa zaidi. Nitakufundisha jinsi ya kutumia nguvu ya mwanamke. Uwe wewe ni mwanamke ama uwe ni mwanaume, nitakufundisha jinsi ya kutumia nguvu ya mwanamke kupata mafanikio, kupata utajiri, kuwa milionea, kupata uongozi, kupata ukuu. Mwanamke hata akilia machozi akakuombea, akakubariki, basi utabarikiwa kokote uendako. Nitakupa stori moja katika Biblia. Mimi ni Mkristo. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza na Samueli ya pili, Mfalme Daudi alienda kupigana na mtu mkubwa sana, jitu kubwa halijawahi kuwepo duniani, lilikuwa linaitwa Goliath. Huyu mtu alikuwa ametesa sana taifa la Israeli, akiwalaani na kuwatukana na kumtukana Mungu wao kwa siku 40 mchana na usiku. Hii ni hadithi ya Biblia. Basi Mfalme Daudi kipindi hicho hajawa mfalme, akasema mimi nina uwezo wa kupigana na huyu jitu ambaye anatukana. Watu wakamshangaa, sisi wanajeshi tumeshindwa na silaha zetu. Maana ilikuwa ni jitu moja tu, Goliath, ilikuwa inaweza kupigana na maelfu ya wanajeshi wa Israeli. Jitu moja, hebu fikiria ilikuwa ni jitu la aina gani? Basi Mfalme Daudi akasema nimepigana na simba nilivyokuwa nikichunga kondoo za babangu, hata huyu nitamuweza. Kwa hiyo Mfalme Daudi alikuwa anajua sana kutumia makombeo. Kuna manati fulani inaitwa makombeo, unazungusha afu unaliachia. Basi akaweka kombeo lake, akachukua na mawe matano, akamwomba ruhusa mfalme. Kipindi hicho mfalme alikuwa akitawala Israeli, alikuwa anaitwa Sauli. Basi Mfalme Daudi akasema, kama Mungu aishivyo, leo kichwa chako kitaliwa na mizoga, kiwiliwili chako kitaliwa na mizoga. Kwa Mfalme Daudi, kipindi hicho hajawa mfalme, akiitwa tu Daudi, aliachia lile kombeo lilienda kumpiga Goliath katikati ya paji la uso hapa, kwenye mlango wa 6 wa fahamu hapa, katikati ya uso. Basi yule Goliath, yule jitu kubwa lilikuwa likiwatesa Waisraeli, likawa limeanguka na wakalikata kichwa chake likafa. Mfalme Sauli akafurahi sana. Wanajeshi wote wamemshindwa huyu mtu, lakini leo hii kijana mdogo wa miaka 20 ameweza kupigana hili jitu. Sasa Daudi wakati anatoka vitani, wanawake wakapiga tarumbeta na ngoma na vifijo na vigeregere kwamba Daudi wanamsifia wanasema Mfalme Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Wanawake, midomo ya wanawake, nguvu ya wanawake, wakambariki Daudi, wakafurahi. Tayari universe, Mungu akasema huyu ndio anafaa awe mfalme wa hili taifa la Israeli. Unaona nguvu ya wanawake. Wakamshangilia Daudi na tayari Mungu akatoa kibali kwamba huyu mtu apewe ufalme. Kwa Sauli akachukia sana, akasema kama wamesema ameua makumi elfu na mimi nimeua maelfu, basi walichobakiza ni nini? Walichobakiza ni kumpa ufalme. Kwa Mfalme Sauli akatafuta namna ya kumuua Daudi. Alifanya awezavyo kwa zaidi ya miaka 3. Daudi alikuwa anakaa kwenye mapango akijificha. Kwenye mapango. Mfalme Sauli alikuwa akimtafuta mpaka ikafikia hatua hata mtoto wake wa kumzaa Sauli, kijana wake wa kwanza, akawa upande wa Daudi. Kwa nguvu ya nini? Ya baraka za wanawake. Yaani kitendo cha wanawake kushangilia, tayari Mungu akampa. Kwa hiyo Sauli alijitahidi sana kuzuia ile baraka ya Mungu isimfikie Daudi, lakini ilishindikana, na hatimaye mwisho wa siku Daudi alichukua kiti cha ufalme na akawa mfalme wa Israeli.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufundisha nguvu ya kutumia wanawake, wasichana kuweza kupata umaarufu, kuweza kupata utajiri, kuweza kupata chochote unachotaka duniani. Lakini pia mwanae Sulemani na yeye pia alioa wanawake wengi sana, zaidi ya wanawake 1000, 700 wanawake na 300 masuria, akawaweka katika ikulu, wakala vizuri, wakambariki. Basi Mungu alichofanya, alimpa utajiri. Katika dunia hii hakuna mtu atakuja kuwa tajiri kama mfalme. Baada ya kuwa amepewa ufalme na Mungu, akaambiwa na mambo yale sio mambo, nimekupa mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika ufalme. Pamoja na Sulemani kuwa wanawake wengi, lakini bado Mungu aliendelea kumpa mali, utajiri. Falme zilitoka katika falme zao kuja kuangalia hekima ya mfalme Sulemani. Lakini siri kubwa ilikuwa ni wale wanawake aliokuwa akiwaoa wanambariki. Kwa hiyo historia hii, kama dini yako inakuruhusu kwa wanawake wengi, oa, lakini uwe na uwezo wa kuwatunza, ndio utapata baraka. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutumia nguvu za wanawake. Sasa unawezaje kutumia baraka za wanawake kupata baraka? Sasa kwa mfano, nitoe mfano kama wewe ni mwanamke, nitaanza na wanawake kwanza. Tafuta zawadi, wape wasichana au wanawake unaojua wana shida sana. Na zawadi ya kwanza iwe chakula, na chakula chenyewe kiwe ni mchele, sukari na maziwa. Tafuta wasichana 14. 14. Toa sadaka kwa wasichana 14. Wasichana ni vizuri zaidi kwa sababu wasichana wanakuwa na baraka kubwa sana. Halafu ama wamama, unajua mama huyu ni mjane, ana shida, ana vijukuu visichana, vivulana, akikuombea yule mama, basi hakikisha unatoa sadaka kwa wanawake 14. Na kama wewe ni mwanamume unataka kujua nguvu ya mwanamke iliyoko ndani yake, jitahidi na wewe hakikisha unatoa sadaka kwa wasichana 14. Na sio lazima ufanye nao ngono. Wewe unachotakiwa, sadaka haitaki uchafu. Iombee, mpelekee. Kama ni vibinti unavijua, na mara nyingi wasichana wengi wanapenda zawadi. Sio, mpelekee zawadi. Kumbuka zawadi ya kwanza, kama hana nguo mnunulie nguo. Kuna wengine wanaona kabisa huyu hana nguo, hana viatu, anatembea nguo zake za ndani zinaonekana, mnunulie. Niliwahi kutoa mfano mmoja katika video huko nyuma kwamba kuna binti mmoja alikuwa akisoma shule ya primary, sekondari, Mwanza sekondari, akawa hana uniform, akawa anatembea nguo za ndani zimechanika zinaonekana mpaka ndani. Nilichofanya kipindi hicho nikiwa nafanya kazi mgodi fulani wa madini ulikuwa unaitwa Kahama Mining. Hicho nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi ndogo sana. Lakini nikakahurumia kale kabinti, nikakanunulia uniform, nikakanunulia sketi, blouse, viatu, nguo za ndani nikakapa. Na sikuwa hata na mshahara mkubwa. Baada ya kama miaka 20 yule binti alikuja kusoma akaja kuwa daktari, nishamsahau, nikakuta naye nimepigika. Yule binti akaniambia, "Daktari, hebu naomba kwa wema ulionitendea wakati natembea uchi, njoo ukopee duka langu. Njoo ukopee." Mpendwa mtazamaji, nilikopea lile duka zaidi ya miaka 5, milioni 20 kila mwaka. Nashukuru Mungu nikaa nimemaliza lile deni, lakini hiyo ni nguvu iliyoko ndani ya msichana. Unaona kasichana kako uchi maskini, labda wewe ni mwanaume, badala ya kukasaidia unaenda unafanya nako zinaa, unaongeza laana. Kanunulie nguo na kuhakikishia universe itakuja kukulipa mara 10,000. Mnunulie nguo, mpe chakula, na vyakula vizuri kabisa, nimesema mchele, hivyo ndio vyakula vyenye baraka sana, maziwa, sukari na nguo, vitu vinne hivyo: mchele, sukari, maziwa na nguo. Usije ukaona hata siku moja binti ana shida na njaa ukatumia udhaifu wake kufanya naye zinaa. Umepanda laana kwenye maisha yako mpaka kizazi chako cha 4. Kwa hiyo unapotoa sadaka hii, hakikisha usichanganye na zinaa. Tafuta wasichana 14 wenye shida wasaidie, utakuja kunishukuru siku moja. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako. Sikwambii kama wewe ni Mkristo hauruhusiwi kuwa mke zaidi ya mmoja. Tafuta wanawake 14 wa mabinti hasa nazungumzia, wasaidie. Universe itakuja kukulipa pasipo kutegemea. Mimi nilikuja kupokea na nili baraka baada ya miaka 20, yule binti akawa ni daktari wa Bugando, ndo akaja kunibariki mimi kwa kunipa mtaji wa duka lake nichukulie mkopo. Hakujali kama naweza nikashindwa kulipa lile deni, yeye alichokumbuka ni fadhila nilizomfadhili miaka 20 nyuma. Kwa hiyo Tumia wanawake 14 wasichana wenye shida kuwasaidia vitu vinne hivyo nilivyokuelekeza. Uwe mwanamke fanya hivyo hivyo. Unaona vibinti mtaani vina shida, kabinti kanalalwa na wanawake wanaume ovyo, kamekuwa kalevi, hakana nguo, kasaidie, kaite, kanako chini, ongea nako, kaambia una shida gani? Una uwezo, Mungu amekubariki, kasomeshe hata chuo. Kanunulie nguo, mnunulie shuka, mnunulie, na kuambia kakisha yuni fikisha wasichana 14 kama nilivyokufundisha. Utakuja kunishukuru siku moja. Sasa huwa sipendi kuongeza ile dakika 10, nikukumbusha tu kwamba ninaitwa Tabibu Lois. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ushauri usipoelewa hapa YouTube utalipia kidogo. Ninatuma dawa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Na lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo na kutibu kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, uvimbe katika mirija, uvimbe katika vifuko vya mayai na kutibu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, utaanza kuona matokeo ndani ya masaa 24. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya pressure, lakini dozi yake ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota ndani ya jicho kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya mapafu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia. Dozi ni wiki 2 mpaka 3, utapona kabisa. Na tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya figo na ini hatua ya kwanza, na kansa pia hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume ambao wanapungukiwa nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua sumbua. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa pesa, biashara, mali na kumvuta mtu ambaye ameondoka katika maisha yako, unataka arudi. Tunatuma Tanzania na nje ya Tanzania na nchi jirani, nje ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.